Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Kwa hiyo uwepo wa manabii wa uongo ni ukamilisho wa unabii ambao Yesu aliutoa kama mmoja ya dalili ya siku za mwisho. So tukimwona nabii wa uongo tusishtuke, tusishangae. Ni moja ya siri ambayo ilizungumzwa kwenye mlima wa Mizeituni, alafu Mathayo akaamua kutumegea kwa sehemu. Kwa hiyo manabii wa uongo hata uombe 40 kavu hawataisha, kwa sababu wasipotokea maana unabii wa Yesu umefeli. Sio kama unaelewa vizuri. Manabii wa uongo lazima watokee. Kwa nini lazima watokee? Kwa sababu ni moja ya dalili dhahiri kwamba Kristo Yesu alisema mkiona hayo mjue ni dalili ya mwisho wa nini? Wa dunia. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wachache, si ndio eh? Na kuwadanganya wengi. Kwa manabii wa uongo kutokea ni ishara kamili kwamba Yesu alichotabiri ni ukweli. Sasa tuingie kwenye maombi tufunge basi manabii wa uongo wapotee. Tufanye hivyo? Hatuwezi kufanya tukifanikiwa. Kwa sababu gani? Ni unabii kamili wa Yesu aliotoa. Kwa hiyo uwepo manabii wa uongo ni lazima kama ukamilisho wa unabii ambao Yesu aliutoa. Alafu cha ajabu ni kwamba amesema hawa manabii wa uongo watawadanganya wengi. Na ndio maana sasa makanisa yote unayojua Tanzania, asilimia 98 ya makanisa Tanzania, hasa haya ya ministries. Tukitoa nikisema ministry nazungumzia haya makanisa ambayo yanamilikiwa na mtu binafsi, sio taasisi. Si ndio eh? Kitu kama KKT, Roman Catholic, Anglikana, hizo ni taasisi, hizo chana nazo. Haya makanisa ya mtu binafsi ambaye ndio wameanzisha, mimi kama mimi na kanisa langu hivi, nikifa ndio limeisha kama sina watoto niliozaa. Lakini TAG hata askofu akifa litaendelea. Achilia mbali hayo makanisa ya heshima hayo tuache. Tuache ni makanisa ya heshima. Roman Catholic makanisa yenye nguvu ya heshima tuache. Tuje kwenye ministry. Asilimia 98 hizi ministries kinachohubiriwa ni kuhusu mtu na mafanikio yake akiwa wapi? Duniani. Nikuombee upate nyumba, nikuombee upate mke, nikuombee uolewe, nikuombee upate hiki. Ndio maisha hayo. Nyota yako imeibiwa, umerogwa. Ndio vitu vinavyoendelea hivyo. Na wengi wanakimbilia huko. Sifanikiwe kwenye biashara, njoo nikuombee. Ndoa yangu inanisumbua, njoo nikuombee. Maana yake wengi wametekwa, wako huko. Wewe unaona mbona kanisani kwetu hatuna shida yoyote, nabii hana shida yoyote, anatuombea. Wewe unaona anakuombea, tayari uko kwenye mtego. Amesema na kuwadanganya wengi. Kanisani sio sema kuhubiriwa miujiza. Miujiza haihubiriwi, miujiza inatendeka. Si ndio? Na inatendeka yenyewe automatic. Yaani inatendeka tu, yani ukiwa tu kanisani kwenye uwepo wa Mungu miujiza inatendeka. Sio kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo moja ya dalili muhimu ambayo Yesu ametuambia hapa ni kwamba watatokea manabii wa uongo alafu watadanganya wengi. So asilimia 98 sawa na ushindi wa CCM kwenye taifa hili ni watu ambao wamemiliki watu wa Mungu na roho za Mungu, wakiwaaminisha faida za hapa duniani, kwa mfano ndoa, magari, watoto, mafanikio, na wamesahau kwamba siku zinazidi kwenda moja mmoja anapungua na hata tena duniani. Kwa hatima yake ndio imeishia pale. Alitamani aombewe apate mke, hajapata mke na kaondoka duniani. Ameenda wapi? Anajua mwenyewe kulingana na maisha yake. Alitamani aombewe apate ndoa, hajapata ndoa, amekufa, imeishia hapo. Alitamani mtoto, hajapata mtoto, imeishia hapo. Alitamani mafanikio, biashara kukaa vizuri, biashara haijakaa vizuri na ameenda motoni. Na wengi wamedanganyika na wamejaa huko. Aya 11 hiyo. Usisahau na kupeleka mbali na kuanzia mbali. Nataka kuonyesha jambo linalotokea Tanzania la kiroho sana. Ili nikikupa sauti ya Mungu hapo mbeleni uelewe kabisa kwamba okay, kumbe tunaweza tukilaumu serikali, tukalaumu mambo yote yanayoendelea, kumbe shida haiko kule, shida iko hapa. Na ndio maana mara zote nisema mimi nimechagua kubaki rohoni. Ukibaki mwilini utapigwa, kwa sababu sio vita ya mwilini, ni vita ya rohoni na haiwezi kuisha. Kama mtegemea Tanzania mtakuwa na amani, sahauni. Ndio kwanza tumeanza. Mimi si nabii na nikiongea sina uhakika vitu vinatokea. Bora unisikilize ujue tunatokaje hapa. Amen. Ili wewe salama. 11, 12, hapa ndio tunaanzia somo letu. Somo letu linasemaje? Madhara ya kukosekana kwa upendo kwenye ngazi ya taifa, jamii, familia, mtu binafsi. Madhara ya kukosekana kwa upendo ngazi ya taifa, jamii, familia na mtu binafsi. 12, moja ya siri ambayo Yesu alitoa hapa alisemaje? Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Amesemaje Yesu? Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Akisema kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, anamaanisha nini? Maana yake upendo unaweza ukaonekana ndani ya watu, wakitokea mbele yako hivyo kajua nakupenda, lakini kumbe upendo umepoa, si ndio? Lakini huu upendo uliopoa haujapoa tu kwa sababu mtu ameamua. Kuna vitu vimechochea. Nini kimechochea? Kuongezeka kwa maasi. So maasi yakiongezeka, matokeo yake ni upendo kupoa.